Them up with this one.
Ni siku 14 ambazo alipatiwa Gavana Joho kutokea Mombasa huko nchini Kenya na mahakama kadhi kurespond kwa petition ya talaka ambayo ilifunguliwa na aliyekuwa mkewe aitwaye Madina Giovonnie Fazzini. Huyu alikuwa ni mke wake wa kwanza ambao aliachana tangu mwaka 2013 na ni miaka 9 ilikuwa imepita tangu kuachana kwao, na wawili hao walikuwa wamefunga ndoa mwaka 2011 kabla ya kuachana mwaka 2013, na tayari walikuwa wamekwisha kupata watoto wawili, mtoto wa kwanza akiwa na umri wa miaka 9 na mwingine akiwa na umri wa miaka 8. Katika shitaka ambalo alilifungua mwanamama huyu mwenye asili ya Kiitaliano Madina Giovonnie Fazzini alisema yeye na Joho waliachana tangu mwaka 2013 ambapo Joho aliamua kuacha yeye pamoja na watoto wake wawili na kisha kuhama mjengo ambao walikuwa wakiishi pamoja. Hakuishia hapo, alisema nafasi ya wao kurudiana ilikuwa ni ndogo sana. Taarifa mpya za sasa zinasema kwamba Gavana Joho kwenye mahakama ya kadhi amekubali na amekwisha kusain talaka dhidi ya mkewe huyu ambaye ana umri wa miaka 30 na kuwa kila mmoja sasa kwa sasa yupo huru. Hii hapa ni SNS Management Man.